Takriban miaka 3 na hata 4, lango hili kuu la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Behewa Kuu la Mwanza limeshuhudia safari nyingi za wanafunzi wakiingia na kutoka katika chuo hiki, wengine wakitumia usafiri wa gari, pikipiki, baiskeli, lakini wengi wao wakiingia kwa miguu. Tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024, lango hili litashuhudia wanafunzi hao wakihitimu elimu yao katika ngazi tofauti tofauti. Kuelekea katika siku hiyo ya mahafali ya 27 ya Chuo Kikuu cha SAUT, wahitimu wameeleza changamoto mbalimbali walizokutana nazo katika kipindi chote cha masomo, huku uhaba wa fedha ukitajwa kama kikwazo kikubwa katika elimu hiyo.
Changamoto zipo nyingi, ila baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa ni kubwa ilikuwa ni changamoto ya swala la fedha. Kipindi cha mitihani unakuta lazima ufanye mtihani ukiwa umeshalipa ada imeisha. Sasa unapokuta hujamaliza kulipa ada inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo inakuumiza kichwa, unasoma lakini unasoma kwa wasiwasi kwamba inaweza ikafika siku ya kufanya mtihani ukawa bado ile ada haijafika. Unashangaa zimebakia siku mbili ada umefanikiwa kupata. Kwa hiyo inabidi wewe unapiga tu msuli kwa kujipa matumaini, lakini Mungu ni mwema. Kwa hiyo unapiga msuli, hatimaye ada inapatikana hata imebakia wiki moja, unalipa, unafanya mtihani.
Changamoto kubwa ni kwenye masomo. Masomo ni magumu pia kwa kweli. Yes, masomo kwa kiasi fulani ni magumu, lakini pia kwenye changamoto ya kiuchumi pia haikuwa rahisi. Pamoja pia na chuo chenyewe. Chuo chenyewe kuna namna na complicate vitu. Yes, hivyo. Kwa changamoto zilikuwa tu za kawaida ambazo mtu anaweza akazihandle, especially swala la kiuchumi, kuhudhuria vipindi asubuhi pia ilikuwa swala gumu kidogo.
Changamoto kubwa ni pale ambapo UE inakaribia, alafu ukiangalia mfukoni balance ya kulipia ada inakosekana. Kwa hiyo ile haso ndani ya wiki mbili unayo haso ili kufanikisha uweze kupata kile kiasi cha kulipia ada, ndio changamoto kubwa sana ambayo nilikutana nayo hasa nilipokuwa mwaka wa tatu.
Katika suala la kuiunga mkono serikali juu ya mapambano dhidi ya umaskini na kuongeza maendeleo katika jamii, wahitimu hao wameeleza namna ambavyo watapambana katika jamii ili kuondokana na umaskini.
Kwa kweli katika swala zima la kupambana na umaskini, kwanza kupambana na umaskini sio kitu rahisi. Lakini kupitia maarifa niliyoyapata hapa, maana elimu imecomprise vitu vingi sana. Sasa nitatumia maarifa niliyoyapata hapa huko mtaani. Sitochagua fursa, ila fursa yoyote ambayo nitaiona ina mantiki ambayo inaweza kaniletea mafanikio. Kwa sababu swala zima la mafanikio sio lazima yawe makubwa, ila kama unapata mafanikio yoyote ambayo yanaweza kukusogeza pale ulipo hadi sehemu fulani, naweza kutumia maarifa niliyoyapata kuweza kujipatia chochote kitu mtaani na kuweza kuishi vizuri.
Kupambana na uadui wa umaskini mtaani ni kitu ambacho ni ngumu mtu kukiweza, lakini inahitaji nguvu ya uthubutu, inahitaji ujasiri pia na kujisacrifice kwa kiasi fulani. Unapomaliza chuo lazima ujiandae kisaikolojia kwamba utakutana na maisha mengine baada ya chuo ambao hayana boom, yanakuhitaji upambane mwenyewe. Ukiachana na kuajiriwa, inabidi pia ujitafute namna ya kujiajiri wewe mwenyewe kwa ajili ya kutatua hiyo shida ya umaskini na kiuchumi.
Fursa zipo nyingi, na kupitia elimu yangu kuwa mimi ni mwalimu, kwa hiyo tayari nina knowledge kubwa sana ambayo nikipeleka katika jamii na uwezo wa kuielewesha jamii, pia inaweza ikaniongoza mimi mwenyewe binafsi kupambana na au maadui. Kuna fursa mbalimbali za kufanya ili kuweza kujiajiri sisi wenyewe, ikiwemo kilimo, biashara, hata pia ufugaji. Umeona? Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo kwa elimu yangu niliyokuwa nayo nikisimama nayo vizuri zinaweza kunitoa kimaisha na maisha mengine yakaendelea, licha ya kuwa kuna ajira zinatoka, lakini sio utegemezi sana, kwa sababu ajira huwezi jua kwamba nafasi ni yako au sio yako, lakini fursa zipo. Tutumia fursa zilizopo ili kuweza kujiinua kiuchumi.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kinatarajia kufanya mahafali yake 27 siku ya Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024, mahafali ambayo yatafanyika katika uwanja wa Raila Odinga uliopo ndani ya chuo hicho, huku Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akitarajiwa kuwa mgeni rasmi wa mahafali hayo. Mimi ni Jonas Remi wa SAUT Digital.